Asifiwe.
Amina, siwe sana.
Nilikuja mwezi wa 11
Ndio.
She came here in November.
kwenye unabii wa kusaidiwa na Mungu.
Kusaidiwa na Mungu
Ndiyo.
The prophet was being helped by God.
Nikawa na hofu sana moyoni mwangu, maana niliambiwa lazima nikafanyie operation
Ukafanya operation ya nini?
She saw that she needs an operation.
mtoto huyu.
Yaani huyu ulikuwa mjamzito.
A child needed operation.
Ndiyo.
Sasa wakasema lazima ukafanyiwe operation.
Nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Hivi ndivyo ambavyo matendo makuu yanazidi kutendeka hapa kanisa la Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Inawezekana ikawa zamu yako kesho kuweza kushuhudia juu ya matendo makuu ambayo Mungu anazidi kukutendea maishani mwako. Nipo na dada hapa, atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini ambacho anahitaji kukishuhudia. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama.
Jina lako unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Hidaya Oklani, nimetokea Magegere.
Okay, sawa. Mungu amekutendea nini Hidaya?
Mimi nimetendewa, ilikuwa mwezi wa 11, ndio ilikuwa ibada yangu ya mwisho kabla nikiwa mjamzito. Nilikuwa nimeambiwa kwamba nitakiwa niende nikafanyiwa operesheni, afu nikawa na hofu sana jinsi ya kufika kule. Na tarehe nilikuwa nimeshapangiwa tayari. Kwa hiyo nikasema ngoja nisubiri siku ya ibada itakavyofika, nikakutana na mtumishi ndo niende. Ni kweli siku ya ibada ikafika, nikakutana na mtumishi, nilikuwa ni unabii wa kusaidiwa na Mungu. Baada ya hapo, wakati anahubiri mtumishi, wakati wa neno, akawa anasemaje? Akasema unakuta mtu ameambiwa inatakiwa kafanyiwe operesheni, afu mtu anakuwa na wasiwasi, anaogopa. Uwe na imani, kila kitu kinawezekana ukiwa na imani na ukimwamini Mungu. Pale nilipokaa nikasema hili hapa neno ni la kwangu kabisa, hili alilosema mtumishi. Baadaye kweli nikaenda kwa mtumishi anavyopita kuombea, akanigusa, akaniombea, na sijakaa kama ni siku tatu hivi nikaenda, ikawa Jumatano, maana hiyo ibada ilikuwa Jumapili, Jumatano nikaenda hospitali. Kweli nilienda theater nikafanyia operation nikiwa na amani sana. Mungu akanipigania sana. Kufika kule muda huo nikapelekwa theater, nikafanyia operation vizuri afu bila shida yoyote, na mpaka nikatoka nikiwa salama, niko mzima mpaka hivi sasa hivi. Na mtoto akawa ametoka salama, hakuwa na shida yoyote.
Imani.
As for me, I had a lot of peace, and she delivered safely.
Mungu akubariki sana. Na mwanao jina lake anaitwa nani?
Ivani.
The child's name is
Anaitwa Ivan.
Ndiyo.
Ivan.
Unataka awe nani?
What do you want your child to be?
Mtumishi wa Mungu.
Unataka awe mtumishi wa Mungu.
She said she wants the child to be the servant of God.
Nakwambia, yani baada ya miaka 7 ijayo wahubiri hapa ni hatari.
I'm saying after 7 years, they're going to have a lot of preachers here.
Yani wahubiri hapa ni hatari.
We're going to have a lot of preachers in this place.
Ngoja tumuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka tangu saa hii huyu akawe mhubiri na akawe mfanyabiashara kwa jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus, I speak from now, this child to be a preacher and to be a great businessman.
Asante, namshukuru Mungu.
Ulijisikiaje mtumishi wa Mungu alikuambia hivyo na utakuwa na hofu na kweli hali hiyo ikatokea?
Na nilijisikia vizuri sana na nikaendelea kuwa na imani na neno analolitoa madhabahuni.
Okay, sawa. Una kipi cha kumwambia huyo ambaye anakusikiliza na anakutizama kwa sasa?
Mimi ninachoambia tuendelee kuwa na imani, yani imani izidi. Mtumishi anapokuwa anatamka neno, wewe unapokea kwa imani.
Okay.
Ndiyo.
Asante sana, tukushukuru.
Amina, asante.